Shupavu Didmus Barasa, mbunge wetu na ni gavana mtarajiwa. Tunasema nani? Didmus Barasa. Gavana mtarajiwa nani? Barasa. Kutoka Kimilili mpaka Webuye, sauti ni moja, hakuna kugawanye. Didmus Wekesa Barasa nasimama imara, amefanya maendeleo bora, rafiki wa kazi na mshirika wa karibu wa William Ruto, rais wetu, shujaa wetu. Wanajenga taifa kwa bidii na juhudi. Bungoma sasa ni wakati wa mabadiliko. Barasa mbele, hakuna kurudi nyuma. Barabara amesafisha, elimu bora kwa watoto, huduma kwa wote, amejenga cabros. Mbunge Didmus Barasa ni wa vitendo kweli. Barasa, Barasa, Bungoma ni yetu. Barasa, Barasa, maendeleo mbele yetu. Tunasonga mbele, hatuangalii nyuma. Gavana mtarajiwa ni Barasa. Vijana wanaita, wamama wanacheza, wazee wanasema huyu ndiye kiongozi sahihi. Mbunge wetu wa Kimilili constituency na gavana mtarajiwa wa
Mkono gavana ya Bungoma ni nani? Wale wengine wamenitisha na kunihangaisha ati kilo yangu haifai kuwa gavana ya Bungoma. Gavana, mimi natosha ama sitoshi? Mbona kusema mimi natosha kuwa gavana ya Bungoma kwa mkono? Alafu Mheshimiwa Waziri Kipchumba Murkomen, mimi napenda kukuhakikishia kwamba hapa Kimilili na Bungoma, kiti ya rais wa nchi ya Kenya mwaka ujao, kiti hiyo ishachukuliwa na William Samoei Ruto. Kama kuna mtu anatafuta kiti ya rais wa nchi ya Kenya, ajue hiyo kiti imeenda, yeye atafute ufalme ya mbinguni. Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam, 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 tutam. Na tutatoka asubuhi na mapema kuweka William Ruto kwa kiti tena, na mimi mwenyewe nikuwe gavana ya Bungoma, ndio maendeleo ipatikane ya kusonga watu kule mbele kabisa. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amesema maneno ya vijana kutembea na mipini na kupiga wamama na watu. Sasa hapa Bungoma yote hiyo inapigwa marufuku. Sisi tunataka watu wafanye kampeni ya kutumia akili yao na kutumia sera, ndio nchi yetu hii isonge mbele. Kweli si kweli? Kwa hiyo Waziri Kipchumba Murkomen akirudi Nairobi, aende aambie watu, aambie rais wa nchi ya Kenya kwamba watu wa Kimilili na watu wa Bungoma wamejisajili kama wapiga kura, wanangojea mwaka ujao mapema na asubuhi Samoei Ruto atakuwa rais wa nchi ya Kenya tena. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Tusonge mbele, tusonge mbele. Kuna wakora ambao walikuwa wameambia waziri wa usalama ati asikuje hapa Kimilili, ati kwa sababu hapa Kimilili ati tuko na wakora wale wa Wamunyorosis, yule urais ambayo wa zamani ambao tulifukuza yule. Yule Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, yule naibu rais wa zamani ambaye alikuwa mkabila, akasema sisi watu ya Bungoma ati shares yetu kwa serikali haikuwa itoshi.
Wale wananchi hawa ndio wenye kunituma kwa bunge la kitaifa niende niimpeach yule Wamunyoro, na ndio nikasema hatakula Christmas ya mwaka huo akiwa raia wa kawaida, na hivyo alikula kama raia ule wa kawaida. Kweli si kweli? Wale wa kabila waende wasiende, watembee wasitembee? Nione wakisema ile wakora watembee, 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 watembee. Haya, kabla ya marafiki zangu wengine kuongea, wacha nipatie nafasi hii Waziri Kipchumba Murkomen ambaye ni rafiki yangu awaongeleshe watu wa Kimilili.
Haya, haya, Bungoma oye! Bungoma oye! Kimilili oye! Tusalimiane watu wa Kimilili namna hii. Asante sana. Siku ya leo Bungoma mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Muli moyo. Muli balamu. Chamgei. Omune. Wow, sasa tuko wote hapa jameni, Wakenya wote. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba nimefurahi sana kuja hapa Bungoma. Nilikuja hapa Matili graduation ya shule yenu, na nataka nipongeze mheshimiwa hapa Didmus Barasa kwa sababu ya ile kazi amefanya mpaka ameguza hiyo college. Imeanza na watu 300 miaka 3, 4, 5 iliyopita, na hivi sasa wako na wanafunzi 11,000. Mnajua ya kwamba Mheshimiwa Rais anatilia mkazo sana mambo ya vijana. Alipokuwa waziri wa higher education katika serikali hapo awali ya Mzee Kibaki, yeye ndio aliweka juu mambo ya technical college, kwa sababu sisi tunaona ya kwamba kila Mkenya lazima afikie ile kiwango ya kuwa na ujuzi. Wewe kama ni technician, electrician, ni mason, ni mtu ambaye wewe ni chef, wewe usione kwamba kwa sababu hujaona ukuenda university wewe umepotea. Hapana. Nchi nyingi duniani kama Singapore, Malaysia, Korea na sehemu zingine za dunia zilifika kiwango ya juu kwa kuwa na colleges kama ya Matili, kwa kuhakikisha ya kwamba watu wako na technical skills yenye wanaweza kujimudu kwa maisha. Hata kama wewe hukuenda hata class 8, sasa Mheshimiwa Rais alizindua kitu inaitwa recognition of prior learning. Kama wewe unaweza kufanya ujuzi fulani, uko na haki ya kwenda Matili College hapa, unafanyiwa assessment, inaonekana unajua kujenga, you are a mason, unajua mambo ya electrical, unaweza. Hata kama una certificate, unapewa certificate under what is called recognition of prior learning. Hizo mpango zote ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kusonga mbele. Mnajua Mheshimiwa Rais alikuwa na program ya Nyota ambayo ilifikia vijana 85 kwa kila ward. Unajua kwamba kulikuwa na pia ile resources ilipewa kidogo ya kuanzishia biashara, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajali kwamba watoto wa Kenya lazima watafutiwe kazi. Mnajua kwamba 3 years ago wakati tulishika serikali kulikuwa na shida kubwa sana ya mambo ya kazi. Rais akasema tunataka hii inaitwa affordable housing, ili kwamba tupate pesa ya kuanza ujenzi, na tukifanya ujenzi inapatia vijana wengi nafasi ya kwenda hapo kufanya kazi. Don't look at the house, usiseme oh, hii nyumba nani anaishi, kwa nini sina nyumba ya kuishi? Hapana. Kusudi ya kwanza ni kuhakikisha kuna mahali vijana wetu wanafanya. Ndio unaona kuna housing project hapa Kimilili, kuna mambo ya markets kwa hapa Bungoma, na ni markets ni nyingi katika Bungoma hii, kwa sababu tunataka kupatia nafasi vijana wetu wa kufanya kazi ya plumbing, masonry, electrician na wale wote ambao wanaweza kujimudu kwa maisha. Kwa sababu rais wakati aliomba kura alisema itaanzia juu kwenda chini kwenda juu, which was bottom up. Ndio unaona tunajenga masoko kwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu alisema ataunda serikali hii na mama mboga, ili kuhakikisha mama mboga asiuze mboga kwa mahali iko duni, lakini aweze akauza kwa soko ambayo ina bora. So we are at it, we are keeping at our policies kuhakikisha wananchi wanapata nafasi ya kufaidika kupitia serikali yao. Mnajua Mheshimiwa Rais alipoingia kiti, kuna barabara nyingi sana zilikuwa zimekwama. Hata ile barabara yetu ya Kimilili Kapsokwony ilikuwa imepromisiwa for a long time, lakini sasa mliona juzi imetangazwa, inapeanwa award, contractor atakuja mwenye ako na uwezo ya kujenga. Mnajua kwamba barabara ya Sikati Kimilili ambayo ni hii tu, mnajua ilijengwa kihivi hivi na contractor amejenga miaka mingi. Mheshimiwa Rais ameweka pesa, sasa hii barabara itatengenezwa imalizwe, haitakuwa promise, itakuwa ni fulfillment. Barabara yetu yenye inaendelea ya Rashid Chepkubwa, hiyo pia Chebukwabi, ya Chebukwabi, hiyo barabara pia lazima imalizwe hata kama Mheshimiwa Rais serikali yake pamoja na Didmus Barasa ambaye ni mbunge katika kamati ya mambo ya barabara, yeye ako huko ndani katika hiyo mipango ya kuhakikisha Bungoma iko ndani. Mnajua kwamba tulipoingia serikali, rais alisema ya kwamba haitoshi kwamba barabara za kifahari zibaki huko Nairobi. Kama sisi lazima tusonge mbele kama nchi kama za ng'ambo, ikiwa ni China, ikiwa Singapore, ikiwa Malaysia, ikiwa Thailand na sehemu zingine ambazo tulianza safari pamoja, lazima tujenge barabara kubwa ambayo itaunganisha Kenya na dunia ingine. Na unaona barabara ile kutoka Nairobi kukuja Mau Summit, kutoka Nakuru kuja Mau Summit. Sasa rais ametafuta pesa, itakuja Eldoret, ipite hapa Bungoma, iende huko Malaba, iende Uganda, iteremke huko DRC na iende ivuke daraja ingie penye nilitoka jana huko Congo Brazzaville. Kwa hivyo Kenya yetu haiwezi kuweza kubadilika kama hizo projects haingekuwa. Ukisikia rais akisema tunaenda Singapore, hajasema tunapanda ndege twende Singapore. Hapana, anasema Bungoma Kimilili ibadilishwe ifanane na Singapore. Hiyo ndio mpango yake. Lakini ule mtu mwingine ule haelewi, anasema ati oh, hatutaki kwenda Singapore. Nani alikuambia tunapanda gari kwenda huko? Tunataka kubadilisha hii dunia ikuwe na maendeleo yenye inasafikia hapo. Mheshimiwa Rais alipofika ofisi akawajengea hii airport ya Webuye. Anaendelea kupanua ile ya Kitale. Ana mpango ya kuhakikisha ile ya Busia imejengwa vizuri. Kila kaunti sasa itakuwa na airport nzuri, infrastructure mzuri. Mheshimiwa Rais alipoingia ofisi amejenga ma stadiums yenye karibu 30 kwa Kenya mzima, ikiwa na pamoja na Bungoma Stadium, ikiwa na pamoja na Kisumu Stadium, ikiwa na pamoja na Siaya Stadium, ikiwa pamoja na ile stadium ya Homa Bay, ikiwa pamoja na ile ya Nakuru, ikiwa na ile ya Nyeri, ikiwa na ile tulifanyia sherehe ile ya Kitui, ikiwa pamoja na ile tulifanyia sherehe ya Kwale. Hata North Eastern yenye imewachwa nyuma miaka mingi, mingi sana, stadium hii inaendelea saa hizi inajengwa huko Wajir, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema haitoshi kukua, ukikuwa rais unakuwa mtu kabila, lazima usawazishe nchi kwa kuhakikisha kwamba imejengwa kila mahali, ili vijana wa sehemu hii na Kenya mzima wapate nafasi ya kukuza talanta yao, wasonge mbele katika mambo ya maendeleo. Mnajua kwamba pia Mheshimiwa Rais aliweka mikakati ya mambo ya afya ili kuhakikisha SHA itusaidie tusiende harambee mingi, na imetupunguzia gharama, na anaendelea kufine tune hiyo mambo ya SHA kuhakikisha kwamba inafanya kazi vile inafaa. Mheshimiwa Rais amefanya vitu mengi sana. Mambo ya ukulima, mnajua tuliingia kama fertilizer ni 7,000. Ni rahisi kusahau haraka sana. Lakini saa hizi bei ya fertilizer ni 2,500 na unaona chakula imejaa nchi, kwa sababu nyinyi wakulima kutoka hapa Bungoma na sehemu zingine zenye ziko na rotuba mmeweza kufanya ile ukulima bora, kwa sababu rais alisubsidize production, not subsidizing supply. Mheshimiwa Rais pia alipambana kupambana na makampuni ya miwa, na unaona sasa Nzoia imerudi inalipa wakulima. Ile ya Mumias namna hiyo, ile ya huko Chemelil, Muhoroni, Sony, yote imewekwa katika program ya kuinuliwa kwa sababu rais anajali katika taifa letu. Sisi tumekuja hapa tukiwa ndugu zenu kuwapatia habari ya kwamba Mheshimiwa Rais amesukuma maendeleo kwa kiasi fulani, lakini ni miaka 3 tu. Yeye anawaomba tumuunge mkono, tufanye kazi pamoja kwa muungano moja ili tupeleke nchi yetu ikue mbele. Wangapi wanasema wanaunga mkono rais? Wacha nione kwa mikono, ishara ya mikono wenye wanaunga rais. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, rais alinipatia kazi ya kulinda mambo ya usalama. Nchi haiwezi ongozwa kwa njia ambayo hawa ndugu zetu wengine wanajaribu kufanya. Haiwezi kuwa kwamba ndio kuwa mpinzani, sio upinzani ya matusi na ukabila na kugawa nchi na kutumia uongo na matusi ambayo haifai. Hakuna mfano mzuri ambao wale wanajiita opposition saa hizi wameonyesha. Imekuwa tu ni chanzo ya kuongea mambo matusi, kutusi rais, kutusi familia yake, kutusi watu, kusema uongo. If we want to have an opposition, it must be an opposition of ideas. Wakati tulikuwa kwa nje huko tukitafuta uongozi, Rais William Ruto alianzisha mfumo mpya ya bottom up. Kwa nini hawa wasianzishe mfumo nyingine, wauzie Wakenya, waseme we have an alternative policy, not insults ya kuinsult wananchi. Pia viongozi wengine ambao wako bankrupt of ideas, badala ya kukaa chini na vijana na waone tunafanya empowerment gani, tunafanya mikutano ya kiasi gani, tunapeleka wangapi waende Matili na wengine kwa sehemu zingine, wao wana recruit vijana na kuwafanya kuwa goons na gangs, na wanarudi kusema serikali, serikali saidia, serikali imefanya hivi, yet they are the ones who are recruiting young people to involve themselves in violence. Nataka nisemee hapa Kimilili Bungoma ya kwamba imetosha sasa hiyo safari. Lazima tushike watu wote ambao wanajihusisha katika ujangili ya kupiga wamama, watoto, kuhatarisha maisha ya watu na kuleta hatari katika usalama wa taifa letu. Ndio uliona last weekend nilikuwa pale Kitale, nikaambiwa na wananchi kwamba pale Matisi na sehemu hizo zote kuna watu ambao wamehangaisha wananchi, huwezi enda soko na kwenda nyumbani, wamama huwezi tembea na miguu. Tumesema ya kwamba sasa from now henceforth we will deal head on with all the goons and the gangs and their sponsors until we clear our country of this behavior and new behavior that has been brought about by those who are bankrupt of ideas. Sasa tumetuma askari huko ambao ni special police officers, wameingia huko wameshika goons 200, na hiyo ilikuwa jana tu. Leo sijapewa ripoti ya leo, nitapewa jioni, na tutakaa hapo mpaka Kitale kuwe safi. Ikikwisha tunakuja Bungoma, tunahakikisha kwamba wale wanaumiza wananchi wameshikwa, mpaka wanasiasa waanze kujiingiza katika siasa yenye inaashiria mambo ya policies, sio siasa yenye inaashiria kupigana watu. Ni kweli si kweli? Hiyo ni bora si bora? Mnatuunga mkono katika idara ya usalama? Mnatuunga mkono? Mnataka usalama? Tumalize goons, tumalize gangs. Wangapi wanasema ni sasa wakati wa kumalizana na hiyo gangs? Pia ningependa kuwasihi kwamba sisi sasa tumeamua ya kwamba kila Mkenya lazima akuwe na identity card yake. Kuna watu karibu 200,000 katika Bungoma hii ambao wamefika umri ya kushika kura, lakini wanakaa kiholelaholela, hawana kura. Sisi na pia wametosha kushika ID na hawajashika ID. Sisi tumeleta hapa registration leo, na registration office iko kwa hapa headquarters yenu, na pia registration ya IEBC iko kila ward. Ninaomba watu wa Bungoma tukue katika mstari wa mbele, tujisajili, ndio tukue waamuzi wenye wataamua kiongozi wa taifa letu. Na nataka niseme hivi, ID zamani ilikuwa ni shilingi 300 kama unaenda kuchukua kitambulisho mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais alinipatia amri, nikatoa hiyo 300. Vijana wenye wanachukua ID mara ya kwanza unapata bure. Bure zero, hakuna kulipisha hata shilingi moja. Hakuna hata shilingi moja. Hakuna hata shilingi moja. Ukipata, no, nataka msikie hapa.
Mkipata ule mtu, ngoja nisikie. Ukipata mtu mwenye anakuambia lipa shilingi ndio upewe ID, huyo ni mfisadi. Nyinyi ni wananchi, mshike mpeleke kwa police station. Tumeelewana?
Bwana Waziri, Bwana Waziri, ati ukienda kutafuta ID unaandikiwa recommendation letter na chief.
IDs kwa Kenya.
Sasa chief anaitisha mpaka kitu kidogo.
Na bado nakuja hapo, nakuja hapo. Nimesema ya pili, nimesema ya kwamba hiyo ID ni bure. Number 2, hapo zamani kwa sababu Bungoma ni border county, huko Lwakhakha na sehemu zingine zote ya border ya Bungoma, watu walikuwa wanaulizwa maswali mingi kama ya clinic. Unaulizwa ulizaliwa saa ngapi, baba yako ni nani? Ukisema ni Barasa, anasema wewe kwa nini ufanani sura yako kama ya Barasa? Wewe unajua kweli ni yeye. Sasa Mheshimiwa Rais aliondoa hiyo kwa mwaka jana mwezi wa 2. Kila Mkenya ako na haki ya kupewa ID yake bila kuzungushwa na kuulizwa maswali kama ya clinic. Uko na haki yako kupewa ID yako. Ya tatu, chief ambaye kazi yake ni kuhakikisha ana identify watu wa location yake, lazima ahakikishe hiyo chief. Nilipeleka juzi training chiefs wote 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 wako na training, wale wa promotion wanaenda kuwa promoted. Hakuna chief anafaa kuchukua hata shilingi moja wakati unaendea ID. Kama kuna chief atakuitisha pesa, wananchi shika yeye, peleka kwa police station. Tumeelewana? Kwa sababu sikia, tunataka kumaliza mambo ya ufisadi. Ya tatu, mambo ya ID. Kama ulipoteza ID yako, umesikia? Kuna watu hapa walienda kutafuta pesa kwa Shylock, wakawachia ID, wakamwambia nishikie kitambulisho, nitakulipeko mwezi kesho, mwezi kesho, na umeshinda kulipa, ametoroka. Kuna mwingine alienda akaenda kwa mama Bima, akamwambia nipatieko tu kombe moja tu, nasikia kiu. Ni kweli namna hiyo? Akasema kikombe kamoja tu ya busaa, alafu ushike hii ID nitakulipeko kesho. Ikafika kesho, hajapata pesa, amewacha ID, ametoroka. Sasa wacha nikwambie habari njema. Rais pia aliniambia hiyo ya ku replace ID ikuwe zero. Hakuna kitu ya kulipa. Sasa kama mama Bima ako na anangojea uende ulipe busaa, wachie yeye hiyo, enda uchukue ile yenye iko bure, akae na kikombe yake ya busaa. Sawa sawa. Tunataka kusawazisha Wakenya. Usikae unakosa government services ati ID yangu iko hospitali, ati iko na mtu ya lands, ati iko na wabusaa, ati iko na Shylock. You have a right to go back upewe ID ikiwa nini? Bure. Na wewe uhudumiwe kama Mkenya wa Bungoma. Wana Bungoma, mmenisikia jameni? Mmenisikia? Hiyo ni huduma ambayo yanafaa kila mmoja apewe. Hapa tunataka kuimarisha mambo ya usalama. Mimi nawaomba tu kitu moja. Munisaidie. Munisaidie. Hii bangi na hii pombe mbaya hii yenye ukikunywa tu kasajet unalala mtaro. Hiyo inatoka pale, zinatoka hapo Uganda. Inaenda huko inawekwa ethanol inarudi. Mimi ya kwanza tuachane na hiyo kwanza sisi wenyewe. Tufanye uamuzi ya kibinafsi kabla hujanunua pombe, tufanye uamuzi ya kibinafsi kwamba utavuta bangi, utaingia kwa mambo ya madawa ya kulevya na kwamba hutaingia kwa pombe haramu. Mmesikia? Hata unataka ukunywe nini? Huyu anauliza na busaa. Busaa kuna vile unaenda kama imetengenezwa kwa ile njia inafaa kwa sheria, unaweza endelea. Lakini kama ni ile haijapitia, unauzwa na mtu mwenye hana license, unafungwa. So lazima ujichunge, usiende tu ni atuseme waziri alisema tukuje busaa. Lazima ununue kwa mahali iko na license ya hiyo maneno. Mmenisikia? Mmenisikia watu wa Bungoma? Bungoma tunawapenda sana. Nimekuja hapa kwa hiyo mijali, kwa ajili ya hiyo kazi, tusaidiane pamoja kufanya nje. Na nimefurahi leo nimekuja hapa, hakuna watu walevi, sijui nini, sijui nini. Ni kama nyinyi mliwacha hiyo maneno. Mko mbele mbele kidogo.
Na unajua kuna sehemu zingine wamekunywa hiyo sachet, vijana wakifanya mambo kuna kitu, wakifanya mambo kuna kitu. Sasa hata vijana ndogo ndogo wanasaidiwa. Sasa hiyo ni hasara. Tunataka niwaombe tujichunge afya yetu na tuchunge taifa letu. Mambo ya mafuta, mnajua kwamba tuko na challenge ya mambo ya mafuta, na sio hapa kwa Kenya, kwa dunia mzima. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunadhibiti ile impact yenye tungekuwa na ya mafuta. Kwanza nchi zingine, wachana na bei ya mafuta, nchi zingine hakuna mafuta yenyewe. So lazima ile mpango ya G2G ni kuhakikisha kwamba there is a consistent supply ya mafuta kwa nchi yetu kwanza, alafu we control the prices. Lakini tunaomba zaidi tutumie Mungu, tutume wadadisi wengi waongeleshe ule mzee wetu anaitwa Trump, awache hiyo maneno na ndugu yake ule mwingine wa sehemu zingine, wakubaliane kuwe na amani duniani, tuendelee na biashara vile tulikuwa, kwa sababu hakuna haja tukue na shida mingi kwa sababu ya shida imetokea kwingine. Na mimi niko na imani ya kwamba Mungu atafungua njia na dunia itaweza kurudi kwa amani, watu wasafiri kawaida na wafanye biashara kama inafaa. Mngetaka nirudi tena? Nirudi Bungoma tena? Kabisa kabisa. Wangapi wanasema nirudi tena? Yaani mumenifurahisha sana. Sijui niwafanyie nini. Ati nifanye aje? Ni. Allah, hata waziri ya usalama anafanya mambo kama haya. Ya ukweli, ya ukweli. Bwana, mnaniweka mtego bwana. Lakini kwa sababu vile nimewapenda sana, nitaongeeko na Barasa aongeze volume. Sawa sawa. Lakini si nyinyi ni watu ya amani? Si mnajua kujipanga? Huyu Didmus atapanga nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Waziri, tunamwambia Mungu akubariki. Ukirudi Nairobi, kwa Kibukusu tunasema upeo habili. Maana ya upeo habili, bwana waziri, ni uende nyumbani uzae mapacha. Kwa hivyo kama mama alikuwa amesafiri, umuite arudi. Ukichelewa leo, hiyo haitashika. Ama namna gani? Kabla waziri aondoke, niko hapa na mama anaitwa Nancy Nanyama Kibaba, wasalimie kwa dakika mbili. Dakika mbili. Hiyo microphone iko namna gani?
Abanye fasi mic ipite.
2 minutes. Haya, ndio yule.
Aya, Kimilili oye! Basale mulembe. Mulembe swa. Mwasangalile omukeni. Mumemkaribisha huyu waziri. Na mheshimiwa gavana wetu incoming mmemkaribisha. Kina mama hai. Bakhamanyile talis naliase bali Nancy Nanyama Kibaba. Mimi ndio naenda kupeleka our absentee woman rep nyumbani, si ndio? Kina mama oye! Vijana oye! Huyu gavana wetu Didmus anatosha ama hatoshi? Yeye ni noma, sio noma? Amejitokeza, hajajitokeza? Mtasimama na yeye? Na hii kiti ya mama county mtasimama na mimi? Khwaila nanjala kakhurerere njala, khakhwile nanyama arere sina. Asanteni sana.
Tuko na mwingine hapa anaitwa Jemima kutoka Mount Elgon, dakika 2.
Kimilili oye! Mulembe! Asante sana. Mimi nataka tu nisema ya kwamba sisi wote kwa pamoja tunakuwa eyewitnesses ya kwamba tuko kwa two term. Tuko kwa waziri, peleka habari ya kwamba Bungoma County tuko kwa two term, na kwamba sisi hapa Bungoma County tulishamaliza kura ya president, tulishamaliza kura ya governor, tulishamaliza kura ya mama county, na hawa wote wako kwa two term. Tuko kwa two term. Haya, tufanye two term, two term, two term, two term, two. Asanteni.
Sana.
Pelekea ule mattress, bwana waziri. Sisi pia tuko na mattress. Hiyo mattress dakika 2.
Asante. Kimilili hai! Hai! Hebu nione ishara ya mgeni wetu waziri, hebu nione ishara ya mgeni wetu waziri. Mmekabali mgeni wa leo. Ametutembelea. Tuko na mbunge wetu tamu yetu. Hebu nione two term, two term, two term. Bwana waziri, sisi ukienda huko naambia president wetu ya kwamba Kimilili, Bungoma, two term. Hebu nione two term mkono. Hebu nione ishara. Hebu nione ishara. Asante sana waziri. Mungu ambariki sana.
Haya bwana waziri, hata watu vile wamejaa namna hivi, tutakuruhusu wewe uende Nairobi. Sisi hawa in the next 30 minutes kila mtu atakuwa kwa safari ya ashaenda nyumbani tayari. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. God bless you.
Ibra. Simama Ibra, mnaenda wapi? Ona, hii gari si muende. Pita muende. Waziri ameenda huko. Rudi nyuma na mkate. Haya, tulia. Haya, ima, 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 mpeni nini?
Didmus Barasa oye, kiongozi shupavu. Didmus Barasa mbunge wetu na ni gavana Bungoma County.
Mattress, rudi.
Bungoma oyoye, Kimilili oye, mbunge wa Kimilili constituency, Kibingei, Kimilili, Maeni, Kamukunyo wadi. Didmus Barasa oye, kiongozi shupavu. Didmus Barasa mbunge wetu na ni gavana mtarajiwa. Tunasema nani? Didmus Barasa. Gavana mtarajiwa nani? Barasa. Kutoka Kimilili mpaka Webuye, sauti ni moja, hakuna kugawanye. Didmus Wekesa Barasa anasimama imara, amefanya maendeleo bora, rafiki wa kazi na mshirika wa karibu wa William Ruto, rais wetu, shujaa wetu, wanajenga taifa kwa bidii na juhudi. Bungoma sasa ni wakati wa mabadiliko.
Basi, awene abana befwe, Wafula wananga mino mwene bana Baluya. Ndechile nende kumwenya kwa mwami wefwe Didmus Barasa, omubunge we Kimilili ta. Na khuli nende ango mulembe bana befwe. Ayaya. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Balebe lekha ndamalome balindomakho. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Omwana wa Barasa oyu ngo manyile. Nocha Kimilili balebe bamumanya. Oyo niyo mubunge balebe wa Kimilili. Nocha Kamasielo balebe bamumanya. E Kamusinda bana befwe bamumanya. Akaba Kamusinga balebe bamumanyile. Kamutime mu Kamusinga bamumanya nywe.
Mukuyo bana ba papa bamumanya. Daraja Mungu balebe ndi bamumanya. Ebipera bana ba papa bamumanya. Nocha Daraja Mungu bamumanya. Emaeni bana ba papa bamumanya. Bayi bana ba papa nende Mukwa. Bana Baluhya yosi bamumanya. Ayai.
Didmus wa Barasa. Didmus wa Barasa.
Koma yakulomaloma kayondomekho. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Khola ndie nako yenywe Baluhya befwe. Didmus wa Barasa ngongo manyile. Omwana mutu kwike ngongo nalola. Baluhya kamutime busa mwiche mulolekho. Balebe lekha mubolele ngomanyile. Khakhutima chimbilo balebe ngomanyile. Khakhucha mubumula balebe bamumanyile. Akhabe Bumula balebe bamumanya. Kanduyi bana ba papa bamumanya. Mukanduyi balebe bange bamumanya. Khakutime bana ba papa ngomanyile. Musirisia nende Kabuchai yinywe. Musirisia nende Mukabuchai yinywenywe. Bonakho niko Didmus akhola. Khetimakhe chimbilo balebe kumunino kwo. Baluhya bange kemubolele kalio. Muwebuye bana ba papa bamumanya. Muwebuye balebe bange bamumanya. Khakutime Muwebuye ndi bamumanyile. Bikholo nibyakhola balebe ngomanyile. Bikholo nibyakhola balebe ngomanyile. Ayai.
Didmus wa Barasa.
Khakutime chimbilo balebe mungo mwelikoni. Bosi bamumanya. Mwelikoni balebe ndi bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Khakutime chimbilo balebe ngomanyile. Kimilili balebe mungo nimwo kasalwa. Kimilili balebe bange nimwo kasalwa. Ayaya. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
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 Yeta Baraka.
Didmus wa Barasa.
Kimilili balebe bange ngomanyile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Bikuli bye liloba ndikakaile. Bikuli bye liloba ndikakaile. Chingano chili kulomo kemubolele ngengo nalola. Akaba Amosi Bito bana Baluhya. Chosi Bito balebe ndikayeta. Omulwale nalwala balebe nasilika. Bamayi wafanya biashara bosi balebe. Balebe, balebe kayeta. Balebe, balebe kayetile. Akaba chiparapara nende chitaracha balebe kombake. Kimira balebe bange kang'onile. Sukulu fees ya babana kang'onile. Polytechnic balebe kang'onile. Ayai. Kuje. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mubumula.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mukanduyi.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha musirisia.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha mukabuchai.
Didmus wa Barasa.
Bandu bamumanyile.
Didmus wa Barasa.
Balebe lekha mubolele ngomanyile. Baluhya bange kemubolele chili khulomo wase. Baluhya kemubolele ngomanyile. Omwana we batu kwiko mukitang'a. Chingano chiliyo. Sikila ndomaloma balebe ngonalola. Ayaya. Bamayi bakimikanda ndikayetile. Babana befwe Balebe bodaboda, babana befwe balebe boda.